Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV? Karibu katika kutazama kilichojiri na kilichomulikwa katika kamera yako ya Mwandishi siku hii ya leo. Naam, siku hii ya leo ni siku ya maonesho ya tatu ya utalii ambayo yamefanyika hapa mkoani Iringa, huku kauli mbiu yao ikiwa ni karibu kusini ufurahie utalii wetu. Anayekuletea taarifa hii si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Karibu basi kutazama taarifa hii mwanzo hadi mwisho.
Naibu Waziri atakapokuwa anaingia. Viongozi wa dini, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wa dini leo wanaongozwa na Baba Askofu Ngalalekumtwa, Rais wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania, na viongozi kutoka taasisi nyingine. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Iringa, Mheshimiwa Richard Atugege Kasesela anamuongoza Mheshimiwa Waziri. Wakati huo tunawaomba mtiri wimbo maalum wakati tunamuongoza mgeni rasmi kwenda kwenye mabanda. Karibuni.
Kati yenu ratiba ikoje? Ratiba tunaenda banda gani? Mimi ninachotaka tuongoze banda hadi banda. Wakati tunaporudi hapa watu hao wamejua. Mheshimiwa, karibu.
Na utalii, karibu sana. Karibu sana mheshimiwa, hili ni banda la maliasili na utalii. Tupo na wadau mbalimbali. Banda letu linaanzia hapa mpaka utaishia kule wapo TANAPA. Kwa hiyo yote mpaka kama katikati
Kilomita 10.
ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Mimi hapa nipo ni mwakilishi wa idara ambayo ni ofisi ya utalii ya kanda, ambayo tunashughulika kusimamia sera, sheria na kanuni na kutoa ushirikiano katika mikoa ya nyanda za juu kusini katika kuendeleza utalii kanda ya kusini. Pia tuna wadau mbalimbali kutoka makumbusho ya Isimila na makumbusho ya Kalenga. Pia tuna mradi wa Regrow upo katika banda hili. Kwa hiyo karibu mheshimiwa, na wengine wataendelea kujielezea. Pia tuna bodi ya utalii.
Tuanze na Rigro au yenyewe ni hapa chini Isimila, Malikale hapa Isimila. Haya, Rigro, tuambieni mna hela ngapi?
Karibu mheshimiwa, karibuni sana. Kama ambavyo mkuu wa idara ya utalii amekwisha kutueleza, hapa ni wizara na ndani yake kuna mradi wa REGROW ambao unasimamia uendelezaji wa utalii huko kanda ya kusini. Tunawakaribisha sana. Mradi huu utasimamia uendelezaji wa utalii katika kanda hii na utaleta mchango mkubwa katika kukuza utalii katika mkoa wa Iringa. Karibuni sana.
Mnafanya nini?
Mradi unatekelezwa katika maeneo ya Ruaha, katika National Park 4, Ruaha, Selous, Mikumi na hifadhi ya Udzungwa. Kwa hiyo kazi kubwa itakayofanyika ni kuendeleza utalii katika miundombinu katika maeneo ya hifadhi, pia umwagiliaji katika maeneo ya Mbarali, na pia utasaidia pia kuendeleza bonde la maji katika eneo hilo.
Sana mgeni rasmi. Hapa ni maonyesho ya mambo ya kale, kituo cha Isimila pamoja na Kalenga. Sisi tunashughulika na kutoa elimu kuhusiana na utamaduni wa Mtanzania, chimbuko la mwanadamu, lakini pamoja na mambo ya kiutawala jinsi tulivyopitia. Kwa hiyo hapa tuna zana mbalimbali ambazo tunazionyesha, ambao ni mawe, kwamba binadamu wa kwanza alianza kutumia zana ya mawe kabla ya hizi ambazo tunatumia sasa hivi, ambapo ni chuma pamoja na miti, lakini tulianzia katika kutumia mawe kama tunavyoona. Hiki hapa ni kisu ambacho kinatokana na mawe. Huu hapa ni mkuki ambao pia ulikuwa unaunganishwa na mti kama unavyoonekana hivi. Lakini pia kuna shoka la mawe ambalo kama inavyoonekana hivi. Lakini pia binadamu huyu alitumia nyundo kiwe kama hivi inavyoonekana. Hii nyundo ilikuwa inatumika katika kupunguza ukubwa wa mawe ili aweze kutengeneza zana zake kama inavyoonekana.
Nimekuelewa. Asante sana.
Asante sana.
Na hiyo ilikuwa bunduki. Hiyo slingshot.
Asante, tumekamilisha kutoka banda la kwanza la wizara. Kwa kuwa kuna idara, sasa tunaingia.
Iringa safi! Maliasili na utalii oye! Utalii kusini safi! Mheshimiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, na hayo uliotoka kuangalia ni machache kati ya mengi yaliyojiri siku hii ya leo katika maonyesho ya tatu ya utalii ambayo yamefanyika hapa mkoani Iringa. Endelea basi kuangalia kamera ya Mwandishi ili kuweza kujua ni kitu gani kingine kilichojiri katika maonyesho hayo. Langu jina ni Alex Martin Mavindi. Asante na kwaheri.